Sehemu hii hapa kwamba ndio sehemu ya kufanyia biashara yetu, ndio sehemu ambapo bidhaa zako zote utazipata, ndio sehemu ambapo transaction zako za kibiashara utaweza kuzifanya. MT5, lakini pia ndio sehemu ambayo utailinki na akaunti yako ambayo ni live. Kwa hiyo hapo hapo ulipo login, yaani hiyo MT5 iliyokuja na mtaji sijui wa dola 10,000, unaweza ukachagua mtaji wowote, hata ukiumaliza unaweza ukaongeza mwingine. Ukitaka kuingiza live account, ukishafungua live account yenyewe credentials zake zitatumwa kwenye email, kwa sababu sasa zile pale maana yake zitakuwa ni kitu ambacho ni serious sasa, na maana yake utatengeneza mwenyewe password yako ambayo utadeposit mtaji. Baada ya hapo, hiyo platform ambayo umedownload kama MT5 ama MT4 ndio hiyo tu, utaenda kwenye faili kisha itakutaka uingize password yako. Ukiingiza utaingiza account, utaingiza na hiyo password ambayo itakuja mwanzoni initially ikiwa na password. Kwa hiyo unaweza ukaichange ukaamua labda unaita ukaichange ukaita, yani ukaweka password yoyote ambayo wewe unaitaka. Cha msingi hiyo ni ya kwako, na mtaji wako utakuwa unaonekana sasa kwenye hiyo device ambayo unatumia. Unaweza ukaweka kwenye kompyuta pamoja na kwenye simu na yoyote ile, sijui kwa nyie wenye mavitu ya kisasa, chochote kile ambacho unatumia kuweza kutrade. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho kitakuja kutokea ni kwamba ambayo haina uwezo wa kufanya hii MT5 ama MT5 haina uwezo wa ku withdraw mtaji. Unaweza hata ukanitumia mimi ama ukamtumia Daudi akawa anaingia kwenye akaunti yako, lakini haina kipengele ambacho kinaonesha withdraw ama deposit mtaji. Kwa hiyo mtu anaweza akatrediwa na mtu mwingine hasara tu ama riski tu ambayo unaweza ukaipata, yule uliyempa anaweza akafanya mambo ambayo ni careless, labda akakuchomea mtaji, lakini atachoma mtaji kwa kutredi vibaya, sio kwa kuwithdraw huo mtaji akauchukua yeye kwamba akakuibia. Hapana. Kule ambako uliingia kwa ajili ya kufungua hiyo nini MT5 kufungua account sasa, kule kwenye registration kunaitwa members area. Huko ndiko password yake ni ya muhimu kuweza kuitunza, kwa sababu mtu sasa kule ni kwamba akipata hizo email yako na password yako ana uwezo sasa wa kuweza kukuibia mtaji. Maana yake huko ndiko mtu akiingia, japokuwa confirmation labda inaweza ikatumwa kwenye simu yako ama kwenye email yako, lakini chukulia kwamba ana device yako, anajua chochote cha kuweza kufanya. Maana yake confirmation zote atazimaliza pale pale, maana yake ana uwezo wa kuingia na kuweza kufanyaje, kuwithdraw mtaji wako. Kwa hiyo kule ndiko kwa kupatunza vizuri uko members area, maana yake password yako asifahamu mtu ambaye unahisi kwamba anaweza akakuzuru. Inaweza kwa nani, kwa Daudi nafikiri ukimwachia sea haina shida, ila asiwe mtu ambaye ana nani, yani maana yake ni sawa tuna kwamba ile ndio akaunti yako ya benki kama ilivyo labda ya CRDB and whatever. Kwa hiyo kule ndiko kwa muhimu zaidi. Nilikuwa najaribu kukuonesha kwamba MT5 ina limitation yenyewe. Mtu anaweza akakutradia akafanyaje, ila mwisho wa siku ataishia tu kutrade, aidha kukusababishia profit ama kukusababishia loss, lakini hawezi akanufaika kwa namna yoyote na ule mtaji ambao upo kule. Kama kuna swali hapo Nilikuwa nataka tu kuweza kupa clarify kidogo. Kama hakuna swali, tutaanza sasa rasmi na hiki kipengele cha kwanza cha MT5 ama MT4 ambacho kinaitwa quotes. Kinaitwa quotes. Hiki kipengele cha quotes nitakuwa naonesha hapa katika namna kitaonekana kwenye simu yako. Sasa sijajua nyie wenye simu za kisasa ndio itaonekana hivyo. Sijawahi kutumia mimi hayo, sijui ma nini hayo maepo sijui manini, natumiaga tu kama ya Matonange Infinix sijui nini. Kwa hiyo huko kwingine sasa, kwako wewe nani Baraka, wewe utakuwa utajua mwenyewe kama ni Apple sijui nini itaonekanaje, mi sijui, ila nachukulia simu ambazo ni common.
Ah, na mimi na Android mkuu, kwa hiyo kuwa na amani.
Ah, okay, sawa. Si, simu ambazo ni common. Ah, I think kwamba simu zote zitakuwa hivi. Kwa hiyo utaona kipengele cha quotes, lakini pia kwa sababu muda tunao, nitatumia pia kompyuta ili kuweza kuona kwamba kama nitakuwa natumia kompyuta itaonekanaje na tarani nitafanyaje, vipengele vyake nitavipataje. Kwa hiyo huku kwenye PowerPoint nitatumia picha, lakini kwenye kompyuta tutaenda live kwenye soko kwa sababu ninayo EMT4 kwenye kompyuta pia, lakini pia nitakuonesha pia na sehemu nani nyingine, sio MT4, sio MT5, ambayo iko advanced zaidi ambayo inaitwa TradingView. Kwa hiyo nimesema tutaanza na quotes. Quotes ni nini? Quotes nitaiongea katika mfumo wa kwenye MT5 na MT4, lakini haya maelezo ni level ya beginner. Nitakapofika kwenye advanced, tutakapoanza advanced fundamental analysis, tukiongelea quotes, hatutaongelea hiki cha kinachoonekana kwenye MT5. Tutaenda kwenye maana halisi kwamba unapoquote price, kitu ambacho kinafanywa na dealers wa soko, kinachofanywa na market maker wa soko, kwamba quotes ni kitendo, ila kwa hapa twende kwamba quotes ni sorry, quotes ni hivi unavyoviona ndio iliyobeba bidhaa zako katika simu yako. Utaona vimekaa hivi. Hiki hapa, hiki kipengele hiki hapa ambacho naona ni Euro USD, USD JPY. Maana yake hii ni biashara, ni bidhaa currency mbili hapa, currency ya euro na ya USD, bidhaa USD JPY, USD na Japanese yen. Nitawaelekeza muda si mrefu. Na hizi zote na gold yetu ni hii hapa. Kwa hiyo sasa I'm sure kwamba ukishafungua tu MT4 ama MT5 utakutana na hiki kipengele, lakini kama hujakutana nacho kwa chini, basi symbol yake ni hii hapa. Ukibonyeza hapa patakuleta kwenye hii peji iliyobeba hizi quotes. Kwa hiyo quotes ndio tuseme pa kuanzia kabisa, ili unaposelect ninataka kutrade nini, ninataka kufanya biashara ya nini, ni nyanya chungu, maana yake hapa ndipo nakuja kuzitafutia hapa. Kwa hiyo issue ya quotes nilitaka Tuweze kuiona kwamba inaonekanaje, ndio itaonekana hivi. Quotes nimesema ndizo bidhaa zako. Na hizo bidhaa zako ndizo kwamba ukibonyeza mojawapo itafunguka, itakupeleka sehemu za kufanyia analysis, lakini kabla ya hapo ni hicho kwamba hizo ndio bidhaa zako. Bidhaa zako zinaweza kuwa currencies kwa maana ya sarafu za mataifa mbalimbali. Bidhaa zako zinaweza kuwa hisa, stocks, ama tunaita equities. Stocks maana yake ni hisa za makampuni mbalimbali. Nilisema unaweza ukatrade hata hisa za Coca-Cola, hisa za Apple, hisa za Google, hisa za kampuni yoyote kubwa ambayo iko listed, hisa zake zinapatikana. Cha msingi broker wako awe ana access na hizo hisa, maana yake utaweza kuzitrade. Wakati mwingine hauta trade hisa ya company ambayo ni individual, utatrade muunganiko wa performance ya makampuni ya hisa katika industry fulani. Labda tuseme labda tunapoongelea muunganiko sasa, maana yake tunaongelea kitu kinaitwa indices. Indices ni kipimo kinachopima performance ya masoko ya hisa, lakini sasa kinakuwa kime category kime nini kimebezi kwenye aina fulani ya hizo kampuni. Inaweza ikawa labda ni aina ya makampuni ya teknolojia, tech companies. Hizo tech companies zinapimwa labda growth yake, maana yake haupimi tu labda katika tech companies, makampuni ya kiteknolojia, labda tuna Apple, tuna Google, tuna AI humo, tuna kina Tesla. Maana yake sasa performance yao ikoje? Kwa hiyo sasa unaweza ukafanya analysis ya hayo makampuni kisha ukaamua kutrade kama unaona kwamba yanafanya vizuri, yako kwenye mazingira ya kufanya vizuri, maana yake utabuy hiyo indices, hiyo indices utabuy, inaitwa ikiwa single tunaita index. Utabuy hiyo index, maana yake unaamini kwamba growth pia hizo tech companies zinaitwa growth company. Hiyo utabuy hizo growth company, maana yake na ukiona zinafanya vibaya utasell. Sisi sokoni hatusikitiki kwamba sasa hivi uchumi unafanya vibaya, hatusikitiki kwamba kampuni inafanya vibaya. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kujua kwamba inafanya vibaya ama inafanya vizuri. Inapofanya vibaya ni hela kama utajua, inapofanya vizuri ni hela kama utajua kwamba sasa hivi iko kwenye kipindi cha kufanya nini, kwa sababu pale inapofanya vibaya ni fursa ya kwetu kuweza kusell hizo kampani. Ukisell kampuni alafu ikafanya vibaya zaidi, maana yake ndivyo utakavyolipwa zaidi. Inayofanya vizuri, ukifanya analysis yako ukagundua kwamba hii inafanya vizuri, ukabuy, maana yake itafanya vizuri pamoja na wewe ukiwemo ndani, maana yake pale ni hela pia. Kwa hiyo sisi kwenye downtown ama uptrend ya uchumi kwetu bado ni hela. Kikubwa ni kujua, ishu ipo kwenye kujua, kwa sababu ukisell ambayo imemaliza kufanya vibaya alafu inaanza kufanya vizuri, Maana yake unapishana na gari la mshahara, itakata kwenye akaunti yako, itakata kwenye mtaji wako. Kwa hiyo kikubwa ndicho ambacho tunajifunza. Tutajifunza analysis za kugundua kwamba kampuni inafanya vibaya ama kampuni inafanya vizuri, not only companies, lakini pia tutajifunza kuhusu performance za sarafu za mataifa mbalimbali. Sio tu sarafu, lakini pia tutajifunza performance ya commodities kwa sababu pia tutatrade tumesema kwamba tutajikita kwenye commodities, especially commodity ya gold. Gold huwa tuisemi kwamba ni pure commodities, tunasema ni neutral kwa sababu gold pia inaweza ikasimama kama kipimo kama ilivyo currency, ni kipimo ikasimama kwa ajili ya kufanya valuation. Currency zinafanya valuation, commodity, gold nayo ina sifa hiyo. Zamani ilikuwa watu wakitumia gold kabla currency hazijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana bado tunasema kwamba historical ina retain hiyo position yake historically, na kwa sasa hivi kuna duniani kuna kitu kinaitwa de-dollarization, kuna kampeni inaendelea ya kujaribu kuachana na matumizi ya dola ili waweze nini sasa, mbadala umekuwa ni gold. Ndio maana gold kwa miaka hivi karibuni imepanda sana kwa sababu ya demand yake. Tutayaongea hayo vizuri mbele. Kwa hiyo you can trade currencies, stocks, commodities. Katika stocks kwamba nimesema kuna indices, unaweza ukatrade commodities kama gold, mafuta, crude oil, silver, vyovyote vile pale ambacho najua kama ni commodity. Unaweza ukatrade crops kama labda wheat, ngano na chochote kile pale, vipo vyote hivyo hapo vinatradika. Unaweza ukatrade coffee ama chochote kile pale, vipo commodity. Cha msingi ni commodity. Kikubwa analysis ambayo nitawafundisha haitakulimit kwenye gold peke yake. Yes, tuta specialize kwenye gold, lakini utakuwa na uwezo wa kufanya hivi vyote. Ndio maana bado nakulistia hivyo vitu. Unaweza ukatrade bondi. Akina Daudi wanasema hati fungate.
Hati fungani fungati.
Eh, hati nini? Hati fungani, yes, hati fungani. Kumbe na wewe upo huko kwenye hao wataalamu wa Kiswahili. Yes, unaweza ukatrade bondi. Bondi.
Sisi wa mitaani tunayajua jua haya Tunayasikiaga kwenye redio.
Ah, okay, sawa sawa. Ah, okay, sawa sawa. Yes, unaweza ukatrade bondi. Bondi nitaielezea pia nayo kwa sababu ni benchmark ya, yani ni kipimo cha performance ya currencies, ama ina tuseme tu sio tu kipimo, ina influence currency. Currency inapokuwa influenced, commodities zitakuwa influenced, stocks zitakuwa influenced. Kwa hiyo sasa lazima tuweze kuimonitor bondi hata kama hatuitrade. Huwa trade bondi kwa sababu pia ni slow moving items, zipendi, lakini pia zinalipa kidogo. Huwezi ukawa kijana kama wewe ukaanza kuwekeza kwenye bondi vya bondi ya miaka 15, baada ya miaka 15 riba 5%, alafu utake kutoboa, sema nimenunua bondi ya serikali. Lakini yes, unaweza ukanunua, lakini ukaitumia kama dhamana. Ukiwa na bondi unaweza ukapeleka benki ukachukua mkopo. Kwa hiyo ukawa na vitu viwili kwa mpigo, ukawa na bondi ya serikali pamoja na hela kutoka benki. Ni kama ambavyo utapeleka hati ya nyumba, unaweza ukapeleka bondi ambayo umenunua. Kwa hiyo labda ukawa na nani ile pale, lakini sio kwa ajili kwamba bondi kama bondi itakufanya uweze kutoboa, kwa sababu bondi Ni kwamba ni wewe unaikopesha serikali ama unakopesha shirika ambalo limeuza bondi, lakini sasa ni kwamba tofauti na mikopo mingine kama mikopo ya benki ambayo mkopeshaji ndio anaandika terms, lakini kwenye bondi mkopaji ndio anaandika term. Kwa hiyo sasa, kama mkopaji anaandika term, hawezi akajiwekea riba kubwa kukulipa. Kwa hiyo unaweza kukuta bondi ya miaka 30, return yake baada ya miaka 30 unarudishiwa labda asilimia 15, kitu ambacho sasa kimsingi sio kitu cha kukimbilia kwa mtu anayeanza maisha. Unaacha wazee haya ndio nani basi.
Mwalimu, Mwalimu.
Naam, kumbe unaongea sasa hivi. Umenishtua.
Unasema nimebonyeza hapa, nilikuwa nasema ni kweli.
Eh, umenishtua aisee.
I say, ambacho kimefanyika mpaka imekubali, nahisi kuna sehemu imekubali sijui kurekodi.
Ehe, ndio.
Nilivyoenda hiyo sehemu ndo naona ikani mute hapa eh. Sijui ilivyo sijui rekodi sijui nini ndo ika mute sijui ya mute sijui nini.
Ah,
Lakini nashukuru at least sasa naweza nikaongea.
sawa,
Hii kwenye hii bondi umesema hivyo ni slow moving item.
ndio.
Kuna kitu ulikuwa unakiongea kwamba yaani mimi ambacho napenda tu kujua ni kwa nini sasa tunaisoma. Unasema inahusikaje kwenye hizi commodities zingine? Yaani inaenda kutusaidia kitu gani kwenye hizi nani zingine?
Okay, sawa. Ndio maana nikasema kwamba bondi inaiathiri currency, au tuseme tu kwamba masoko yote hauwezi ukafanya analysis in isolation. Wewe unaitrade commodities, kujua kwamba sasa hivi kuna inflation zimepanda, tuseme kwamba sasa hivi mchele umepanda bei, maana yake tayari unaongelea currency. Kwa hiyo kama unaongelea wapo, wewe ni unafanya biashara ya mchele, kupanda bei maana yake ni kushuka value kwa currency. Kwa hiyo tayari tumeshahamia kwenye currency, tumetoka kwenye mchele, lakini currency inakuwa influenced na bondi pale ambapo labda tuseme kwamba BOT, tukiongelea kwa level ya Tanzania, BOT ndio mmiliki wa sarafu yetu. Maana yake yeye ndio aliyepewa dhamana na serikali ya kuweza kusimamia mwenendo wake pale inapopanda thamani sana, anapaswa aishushe thamani, na pale inaposhuka thamani sana, anapaswa aipandishe thamani. Kwa hiyo ndio maana tukianza fundamental analysis tutajifunza matendo anayotumia central banks kuweza kucontrol mwenendo wa currency. Maana yake sasa pale ndipo tutaanza kuangalia mambo gani wanatumia, labda tools gani wanatumia kuweza kuitia nguvu currency. Kwa mfano kunapotokea kwamba bidhaa zimeshuka thamani, hatuendi direct tukasema kwamba labda ni shida ni bidhaa. Tunaanza kwa kuangalia kwamba kushuka thamani huko kunaweza kukaa kumesababishwa na currency kupanda bei, currency imeappreciate kwa kiwango kikubwa. Kwa nini currency ipande thamani? Scarcity, kwamba imepunguzwa kwenye mzunguko wa uchumi. Inapokuwa imepunguzwa kwenye mzunguko wa uchumi huwa inapanda. Wewe mwenyewe sasa hivi ukiacha kuwa available, inawezekana kabisa thamani yako iko juu kwa wife kwa sababu hamkai pamoja sana. Pale ambapo utakapokuwepo kila wakati mnaanza kuonana kwa kawaida tu, ila pale ukiondoka tu message zinaanza za "I miss you." Maana yangu ni nini? Kwamba Central Bank wanapotaka kuipandisha thamani sarafu yao huwa wanaiadimisha kwenye mzunguko, wanatumia sera inaitwa contractionary monetary policy ambayo imebeba matendo ya kuipunguza fedha kwenye mzunguko wa uchumi. Kwa hiyo sasa wanaipunguzaje? Maana yake wanapandisha interest rate. Lakini sasa hizo interest rate ni za nini? Yes, ni interest rate ambazo commercial banks watatumia kuweza kukuchaji pale wanapokukopesha, lakini commercial banks kama ilivyo kina CRDB na wenyewe ile riba iko influenced na riba ambayo imesetiwa na central bank. Pale ambapo central bank anapopandisha riba, yeye kazi ya sio objective yake kuu sio kupata faida yeye, objective yake kuu ni kuinfluence mzunguko wa fedha. Kwa hiyo akipandisha riba automatically hawa nao watapandisha riba commercial banks. Maana yake anataka kudrain fedha kwenye mzunguko, lakini haiwi riba peke yake, anapandisha pia na riba za bondi. Riba za bondi zinapopanda, riba za bondi sasa kwa mataifa makubwa kama Marekani, ambayo sasa kimsingi tutaitumia taifa la Marekani kama blueprint ya kusoma sasa hiki tunachokisoma. Hatutatumia taifa letu, labda taifa letu tutaweka tu mifano kidogo, lakini tutatumia kile ambacho kimsingi kabisa ndio kinacho influence mzunguko wa uchumi wa dunia. Kwa hiyo tutasoma uchumi wa Marekani. Kwa hiyo bondi zinatumikaje? Bondi, ile riba ya bondi inaitwa yield, bond yield inaitwa riba ya bondi. Kwa hiyo kwenye bondi kuna vitu viwili, kuna bond price na bond yield. Bond yield ndiyo benchmark ya riba hizi zingine, maana yake ni kipimo cha riba za ile mikopo ya kawaida, na ndio sasa kuna kitu kinaitwa central bank hususan wa Marekani. Sasa tukiachana na ya kwetu, sasa nikiongelea sasa hivi central bank usiwaze BOT, waza Marekani. Kuna kitu central bank anachokitumia kuweza kucontrol mzunguko wa uchumi kwa siku inaitwa open market operation, OMO. Hii OMO ni operation inayofanywa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa ya kubuy ama kuuza bondi. Anapokuwa akibuy bondi, maana yake anabuy, central bank anapobuy bondi anabuy kutoka kwa nani? Anabuy kutoka kwenye secondary market. Bondi ina mbona sio level yenu haya kwanza. Umeuliza swali la mbele kidogo, ila
Yaani ndio maana mi naona mimi kama nachanganyikiwa huku sasa unakoelekea.
ngoja nikujibu, ngoja ni clarify tu hapa kidogo. Najua kwamba halitakuchanganya. Ingekuwa mtu mwingine ningemwambia bwana, subiri tutakuta huko mbele. Bondi hii open market operation hii OMO, open market operation OMO, sijali kuhusu mwandiko wangu. Hii OMO ni operation ya kununua ama kuuza bondi kila siku. Hii na bondi inapatikana sehemu mbili, tunasema kwenye primary market na kwenye secondary market. Primary market ni sehemu ambapo bond issuer sasa mwenyewe anaiuza bondi. Kuuza bondi is nothing zaidi ya kusema nikopeshe Matonange. Ukisema kwamba alialikwa sijui nani wakina Mengi kipindi kile kwenye bunge, kutasema wameikopesha serikali, ni kwamba wamenunua bondi tu, ni issue tu ya kuweza kuyaweka mfumo mwingine. Ni kwamba amenunua bondi kutoka kwa bond issuer, aliye issue ile bondi ni maana yake yule unapoichukua sasa kutoka direct serikalini, umeichukua kwa, tunaongelea tu bondi za serikali, japo hata corporate nazo zina bondi. Unapoichukua bondi kutoka serikalini, unaponunua labda ya milioni 2, maana yake umeichukua kutoka kwa primary issuer.
I mean, kutoka kwenye primary market, kutoka kwa issuer mwenyewe. Lakini wewe Matonange unaweza ukachukua bondi labda ya milioni 2, baadaye ukasema return natakiwa niweze kumfanyaje, ina maturity kwamba itakuja kumature kurudishiwa hela yangu baada labda ya miaka 5, lakini hapa katikati ukapata dharura, unataka milioni 2, ukaja labda, "Bwana ye kaka, mimi na hii bondi, hebu nirudishie hela." Mimi nikakurudishia ile hela, ukanipa mimi ule mkataba. Maana yake ni nini? Tumefanya biashara kwenye secondary market. Kwa hiyo sasa central bank tunaposema anafanya open market operation, huwa anafanya hapa kwenye secondary market. Maana yake kwenye bondi zilizoko mitaani tayari. Kimsingi IMF inazuia biashara kati ya serikali kuu na central bank kwa sababu ni mifuko ile ile, maana yake tutaharibu hela. Kwa hiyo hakuna kukopeshana wala kufanyiana biashara kati ya central bank na nani. Kwa hiyo sasa akizitaka sasa, tuseme sasa kipindi hiki sasa kwamba fedha imekuwa nyingi kwenye mzunguko wa uchumi, central bank anataka kuipunguza fedha kwenye mzunguko wa uchumi, atakuja kwenye central nini, kwenye secondary market ambapo bondi zipo chini ya commercial banks, chini sasa ya kina CRDB, chini ya kina NMB, sijui kina nani. Maana yake wao wamechukua bondi kutoka kwa serikali, wao wameikopesha serikali. Maana yake hela zao nyingi kwenye balance sheet zitaonekana kwamba ziko kwa nani? Serikalini. Wao wame